Yaani Wacha kutingika.
Hata hataki kutingika.
Wengine sijui mawazo yao iko kwa githeri yenye alibakisha ama ugali. Yaani ako serious. Yaani anafanya tu hivi akiangalia kanisa ni kama mgeni sana hiyo kanisa, akiangalia juu, akiangalia wacha nikuambie. Neno linasemaga Daudi wakati nini sanduku liliporudi katika nchi yao, aliimbia Mungu mpaka mavazi yake yakateremka. So kuwa serious, ujue ni nani unaimbia.
Mchungaji, labda kwa kanisa ambalo unahudumu ukaona kitendo kama hicho, huyo mtu utamwendea ama utamsaidia namna gani? Labda ako na mawazo ama umai kutana na kitendo kama hicho ukashughulikia namna gani?
Wacha nikuambie. Iko huwa nalifurahia sana.
Vizuri sana, wacha leo nikaweza kuimba.
Kwanza kama iko kitu ilinishinda ni hiyo mashairi. Mi nilizaliwa nasikiaga Yesu alisema anakuja. Baba yangu nilimpata anasema Yesu anakuja. Mimi nimekuwa sahi mzee na watoto karibu 20 na Yesu hajakuja bado, naambiwa Yesu atakuja tu.
Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kucha kutukufu.
Amen, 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 amen.
Vizuri sana.
Ah, hiyo ni vizuri sana, ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Mchungaji,
Tunapiga hatua, tunapiga hatua mahali sasa naona tutakuwa na kwaya hapa.
Kwaya ya so inaitwa kwaya solo.
Kwaya ya LJ Media. Unajua kwa watu wengine wanaweza enda kanisa labda wanadhania sasa huku ni kama disco yenye tulikuwa tunaenda kitambo. Unapata mtu anatingiza sehemu zingine paka wa baba huko anashangaa na huyu na unaimba vizuri.
Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, leo ni siku ingine tu ambayo ninasema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia kukutana tena na mchungaji. Na mchungaji nasema tu kwa sababu Mungu ameweza kutujalia na kukutana tena siku ya leo, karibu tu na utufungulie kwa ombi.
Asante sana mtangazaji. Acha nitushukuru Mungu.
Yeah.
Ewe Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya kutupa tena wakati huu Jehova. Wewe ni Mungu mkuu kwa sababu wewe ulitujua tangu tulipozaliwa hata kabla tujazaliwa. Umefanya tu neema yako tuweze kufika tena katika hizi studio za LJ Media ili tuweze kusemezana na watazamaji wetu Jehova. Tazama, kuna wengi ambaye wanatufuatilia Mungu, na kuomba jambo moja, wanapotutazama wasitoke bure, bali wakuwa wamejengwa ni yale mambo ambayo huwa tunanena mahali pale, mahali hapa, kwa sababu neno lako linasema ufalme huu ni wetu pamoja na watoto wetu. Jehova, ukawasaidie Mungu wa Israeli, kila jambo watakalosikia na lile jambo tunaenda kuongea likawa msaada pamoja na jamii zao na watoto wao, litawasaidia miaka ambao umewape kuishi dunia. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Mchungaji, nasema tu ni asante sana kwa Mungu kuweza kukujalia na kuweza kufika katika studio yetu tu.
Amen.
Tunasema kwa upendo wake Mwenyezi Mungu ni vizuri sana.
Amen.
Kumbuka tu labda ni mara yako ya kwanza umeweza kuchunga nasi, umeweza kupatana nasi katika mtandao huu tu. Hii ni Dr. LJ Media ambapo huwa tunahakikisha tu ya kwamba watumishi wa Mungu wanaweza kufika na watu wowote. Kila mtu ni mtu ya Mungu, lakini wale ambao nimeweza kupatika kuongea nao wameweza kufunza na kuelimisha mambo ya Mungu, na umeweza tu kundua ya kwamba mambo hayo yana baraka tele tele. Ukiniita tu Omwana wa Enoch hautakuwa umekosea. Mchungaji, wakati ulisema tu jina yako, sijui kama ulisema jina.
Kwa majina naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wa Eldoret, katika mtaa wa Huruma.
Vizuri sana.
Amen.
Mimi watazamaji wananijua tu kama Mwana wa Enoch, na hiyo sio shida wala tatizo kwa.
Amen.
Na labda mchungaji, mtoto kama ambaye amekuwa kwa familia ambayo imezoea matusi, maisha kama hayo, tuseme ni msichana Na kijana, kwa sababu watoto inajumlisha aidha ni msichana ama ni kijana, na familia yake imekuwa na matusi. Mtoto kama huyu anaweza athirika namna gani wakati anajiunga katika ndoa yake, maisha yake ya ndoa? Sasa amepata kijana ambaye ameokoka, hajui hata maneno ya kutusiana. Umesema kuna familia ile ambayo labda na familia ingine pengine matusi, mtoto ameambiwa matusi ni mbaya, na sasa huyu msichana ameoleka na anajua yeye maneno ya kutusi, papa vile alikuwa anaingia, mama alikuwa anamtusi. Kijana naye anajua tu mama, papa akiingia kwa nyumba ni kutusi mama. Maisha kama inaweza athiri aje huyu kijana ambaye amepata msichana mwenye hajui matusi?
Lile jambo wacha nikwambie litaweza bomoa hata nyumba, linabomoa hata nini ndoa. Kwa sababu nataka kutoa mfano huu, kwa sababu labda msichana mahali amelelewa, wazazi wake walikuwa ni watu wapole, hawatoi matusi. Alafu arudi aolewe ni kijana ambaye kwao ni matusi. Na unajua sasa matusi ni kama tuseme ile ni kama tuseme ni kitu inakomaa kwa mtu, inakuwa ni kama ugonjwa. Unajua iko hata watu wengine muwezi ongea nao sana kama hajakutusi. Kwa sababu ile kitu sasa imekuwa ni kama ugonjwa kwa mdomo yake. So ule msichana mwenye ameolewa hiyo ndoa lazima ajue, akae na akili sana na mjue mumewe, alafu naye kama ni mwerevu aanze kuambia mumewe mtu aongeagi hivyo. Aanze kumshauri vile mtu huongea. Hata amwambie sisi kwetu tu kupata mama yangu na baba yangu kitu kanana. So ile tuseme mahali nimetoka tukukuwa tunafanya yale mambo ya matusi. Kwa hivyo anaweza elezea bwana yake na wakae chini amuelezee labda vile mtu inatakikana ongee.
Oh, inakuwa ni vizuri.
Inakuwa ni vibaya.
Kwa sababu
Ni vizuri kwa sababu unajua kitu ukizoea sana ni kama kumea inameaga. Mtu ya matusi kuzoea tu matusi. Huyo mtu hata akienda anyway, hata anasikiaga tu ametupa neno na ni matusi, na yeye ajali kwa sababu walizoea. So ni vizuri unajichunga mdomo yako. Yes.
Hiyo ni vizuri sana. Mchungaji, labda leo uko na hadithi ya watoto ama last time ulikuwa na hadithi ya watoto na ilikuwa mzuri sana?
Leo hadithi sijatayarisha hadithi, lakini leo nataka nitaongea tu kutoka maandiko ya Biblia, na kama kuko na swali naweza leta swali kwanza.
Ni hiyo unataka kuongea kwa ni nini ya kuhusu watoto ama ni
Leo nataka tutaongea kuhusu pombe.
Kuhusu pombe?
Pombe ambayo inaleta matusi kwa nyumba, pombe ambayo inafanya ndoa mingi watu wasikae pamoja kwa sababu ya mambo ya pombe.
Maswala ya pombe.
Kwa hivyo leo nataka niongee maswala.
Kwa hivyo kama utakuwa unaongelea maswala ya pombe, kwa vile inaonekana utakuwa unaanza tu moja kwa moja mchungaji.
Amen.
Kabla uanze basi mchungaji, niruhusu tu niimbe chorus moja.
Amen.
Na itakuwa ni vizuri. Unajua tumezoea sana wakati mchungaji anataka kuanza, angalau Kwaya kwanza.
Basi kwaya kwanza inaimba. Kwanza kwaya inatumbuiza. Amen, amen.
Hii kwaya ya mtu mmoja mchungaji.
Iko sawa. Iko sawa. Hiyo kwaya hata si hata safari ya mtu zinaanza tu na nini moja, step moja. Kwa hivyo sijali, wakati mwingine tutakuwa na kwaya kubwa. Kwanza tunaimba hapa, mchungaji anaingia sasa kuhubiri.
Hiyo maswala zingine. Mwingine anasema mwana Enoch tumemzoea kwa mashairi, leo ataimba namna gani?
Ai.
Ataimba tu.
Imba, imba, toa shairi, toa shairi.
Leo mwana Enoch
Hata nami huwa nalifurahia sana.
Vizuri sana, wacha leo nikaweza kuimba.
Kwanza kama iko kitu ilinishinda ni hiyo mashairi. Mashairi hiyo inanitoaga noka.
Huwezi jaribu?
Hiyo hapana. Mimi niambie nikuhubirie ama nikupatie hadithi zangu.
Hata ni vizuri sana.
Amen.
Ni katika tu nyimbo za Kristo na wimbo nambari 78, 78 inaitwa Inaitwa 78.
78. 78, 78.
78.
Na nane.
Kiswahili tena, Kiswahili sanifu.
Kiswahili Naye.
78.
78. Amen.
Huu wimbo unaongelea tu mpaka lini Bwana utakawia kurudi. Yaani watu saa ingine wanatunga nyimbo kama hizi na zinapendeza.
Amen. Ati wanaona amekawia sana.
Mpaka lini Bwana utakaa mbali?
Tuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi? Katika ile nuru kuja kutukufu. Unasikia bila hiyo maneno inasema nuru kucha kutukufu.
Katika ile nuru.
Mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa wawe na mashaka? Wachache waamini kwamba utarudi, wachache wa tayari Bwana kukulaki. Waamshe watu wako, tangaza kilio. Muwe watakatifu, Bwana yu karibu.
Amen.
Utatujia lini ili tufurahi?
Amen.
Katika ile nuru kucha utukufu.
Amen.
Hiyo ni maneno tu moja kwa moja.
Amen.
Ni maneno mbaya kweli?
Hiyo maneno ni mazuri sana.
Ni
Unajua hata sasa iko watu tu wanasemaga, mimi nilizaliwa nasikiaga Yesu alisema anakuja. Baba yangu nilimpata anasema Yesu anakuja. Mimi nimekuwa sasa mzee na watoto karibu 20 na Yesu hajakuja bado, naambiwa Yesu atakuja tu.
Mchungaji.
Usiwe na haraka, Yesu anakuja.
Mchungaji, na mtu mwenye alizaliwa, hata wewe ukizaliwa si ulikuwa unasikia maneno?
Nilikuwa nasikia tu Yesu anakuja. Hata mimi nilikuwa namna hiyo tu, nauliza na huyu Yesu nasikiaga atakuja, atakuja siku gani? Lakini najua one day atakuja.
Unajua.
Na alisema tumepewa werevu. Mkulima anajuaga siku ya kulima shamba. Kama sahii watu wanakata mahindi, anajua ni kukata mahindi. Wakati ya kupanda najua sahii nikipanda hii wiki mvua itanyesha wiki ijayo. Kwa hivyo na dalili zote za kuja kwake Yesu Kristo tulipewa. So wewe ambaye unasemaga hata kuja, iko one day atakuja tu.
Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Kumetuchosha moyo kukawia hivi. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kucha kutukufu? Mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa wawe na mashaka? Wachache waamini kwamba utarudi, wachache watayari Bwana kukulaki. Waamshe watu wako, tangaza kilio, mwe watakatifu, Bwana yu karibu. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kucha kutukufu?
Amen, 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 amen.
Vizuri sana.
Hiyo ni vizuri sana, ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Mchungaji,
Tunapiga hatua mahali sasa naona tutakuwa na kwaya hapa.
Kwaya ya so inaitwa kwaya solo.
Kwaya ya LJ Media inakaribisha kwanza mchungaji naimba.
Hii kazi ya Mungu nasikia. Unajua kuna wakati Yesu, ni Yesu ama ni Mungu ndiye alikuwa anasema. Alisema kama hamtaenda kuhubiri, mawe itafanya nini?
Basi mawe yataniimbia ni Mungu.
Ni mimi, unajua mimi naweza kuwa ni mawe.
Mungu alisema kama wacha nikuambie kitu moja, mtangazaji. Wakati Mungu alisema hivyo, kwa sababu aliona labda kuna watu watakagi kumuimbia. Watu hata wengine ukienda makanisa, mimi nashangaaga.
Oh.
Mungu amekupatia mwili mzuri, Mungu amekupatia mikono, lakini utapata hata Mungu mtu wako tu nyumba ya Mungu, watu wakiimba nafanya tu hivi.
Yeah.
Mpaka unashindwa sasa, huyu mtu Anajua ni nani anasifu.
Nenyewe mchungaji, wakati wanasema tuimbe kwa kanisa, watu wengine wanaimba na mtu ako tu hapo, hata hataki kutingika.
Yani hata wacha kutingika. Wengine sijui mawazo yao iko kwa githeri yenye alibakisha ama ugali. Yani hako serious. Yani anafanya tu hivi, akiangalia kanisa ni kama mgeni sana hiyo kanisa, akiangalia juu, akiangalia wacha nikuambie. Neno linasemaga Daudi wakati nini sanduku liliporudi katika nchi yao, aliimbia Mungu mpaka mavazi yake yakateremka. So kuwa serious, ujue ni nani unaimbia.
Mchungaji, labda kwa kanisa ambalo unahudumu ukaona kitendo kama hicho, huyo mtu utamwendea ama utamsaidia namna gani? Labda ako na mawazo ama umewahi kutana na kitendo kama hicho ukashughulikia namna gani?
Wacha nikuambie. Iko ile kitu nataka kuambia watu. Ambia watu sasa nataka tumuimbie Mungu ni kama tutawahi muimbia.
Mwimbia.
Tena ziko nyimbo zingine sawa sawa, kuna makanisa ama madhabahu nini kanisa zingine wamezoea kuimba tu hivyo utaratibu, sioni makosa.
Ehe, ehe.
Na kuna makanisa mengine kama sisi kwetu imba haraka haraka. So kama nyinyi ni watu mnazoea kuimba haraka, pelekana nao watu vile wanaenda.
Ehe. Unless mtu awe ni mgeni.
Ndio, hata kama wewe ni mgeni, jaribu kuangalia vile kunaenda na wewe pelekana na wale watu.
Oh, ikisema ukienda kwa
Kwa sababu acha nikuambie, Mungu aliambia watoto wa Israeli wakati mmoja walienda vita, akaambia hata msitaki muende mupigane, muende tu mkiimba. Mkiimba tu. Maadui vile walisikia wakiimba hivi walitoroka.
Ukusikia tu wanaimba wanakuja.
Kusikia tu wanasikia hiyo hapana.
Unajua walikuwa wanaimba wimbo gani mchungaji?
Hata ya ushindi.
Walikuwa wanaimba wimbo ya ushindi. Eh?
So wacha nikuambie, uimbaji Mungu huteremka, Mungu anakaa kwenye sifa. Wakati mnaimba hata mtu mwingine atakikani aombewe. Hiyo tu kuimba, kujiangusha mbele ya Mungu, unajitolea moyo wako. Na hapana enda kanisa tunaangalia Mama Njeri vile anaimba ati sasa unaona huyo sasa ni kama wazimu, siwezi imba kama. Funga macho yako wewe imba vile unajua. Nasema tena sitaki niseme hivi ati tukienda kwa kanisa ni kama disco. Iko sehemu zingine utakikani kuenda kutingisia watu huko. Najua kwa watu wengine wanaweza enda kanisa labda wanadhania sasa huku ni kama disco yenye tulikuwa tunaenda kitambo. Unapata mtu anatingiza sehemu zingine paka wa baba huko anashangaa na huyu na unaimba vizuri. Mimi nashangaa ni wako. Sisi tulikuwa naenda disco, watu wanaimba paka asubuhi, mtu hiyo masaa yote tulianza disco, unapata mtu ni jasho tu anatoa. Anaimba kuanzia saa labda tulianza disco saa 3 ama saa 4 na tutafunga saa 11 ama saa 1 asubuhi. Ule mtu bado anaimba tu, lakini nyumba ya Mungu mtu hawezi imba. Hata nashangaa. Na huyo mtu sasa hiyo ati sio Mungu anaimbia, anaimbia shetani tu. Lakini ile kujitukuza anajitukuza. Jasho anatoa kitambaa anapanguza. Lakini nyumba ya Mungu kwenda kuimbia hivyo Mungu inakuwa ni shida sana.
Mchungaji, ukiangalia ni nini, ni shida ni nini basi?
Enda. Wacha nikuambie, nataka kusema hivi, watu hawako serious na mambo ya Mungu.
Hiyo ukifananisha na kama mtu wakati mahubiri inaanza, unaona watu wanalala tu. Na kama ni Nigeria, kuona movie ya Nigeria.
Ay. Wacha Nigeria tena. Wrestling na mipira.
Hakuna kulala.
Nakumbuka kuko World Cup moja ilichezwa na mipira, sijui ilikuwa mwaka gani, mipira ilikuwa inakuja kuanzia saa 8, saa 9 usiku hapo. Nakwambia watu wako wanalalanga. Saa 9 ikifika hivi ama kaa paka saa 8 aone hiyo mpira. Argentina na Mexico. Ako chini macho.
Mimi nakumbuka vizuri sana.
Lakini ukimwambia wacha tuende tukeshe kanisani.
Hata sisi tulikuwa tunatembea usiku tunaenda kuona mpira mbali.
Wacha uambie mtu mkeshe. Hey, sasa ni shida anajileta, ni shida utalete. Na wacha nikuambie, zoea kukesha ukiomba. Zoea, kwa sababu pale ndio utakapopatana na Mungu wako. Nakumbuka sisi tulipokuwa katika kanisa na tunafanya kesha, watu walikuwa nakuja na wanajaa na tunaomba, tunamwimbia Mungu. Na ile kitu nilikuwa naambiaga watu sana, jikaze sana, kwa sababu katika kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema wakati mmoja Paulo alifanya kesha, na pakakuwa na kijana mmoja alikuwa analala tu, anazinzia, na nyumaye alianguka kutoka kwa gorofa paka chini kwa sababu ya kuzinzia. Na kwa sababu Petro alikuwa na uwezo wa Mungu, alishuka na akamchukua ule kijana akamfufua. Kwa hivyo kanisa sio mahali ya kuenda kulala.
Kanisa ni mahali pa kuenda kufungua moyo wako, imbia Mungu, fungua kinywa chako, piga makofi. Kama uko na talanta ya kupiga darama, piga darama. Kama ni kalingalinga, piga kalingalinga. Kama ni kuimba, chezea Mungu kulingana na vile unaweza. Ni vibaya sana unasikia mchungaji paka naambia watu, "Hey, simamisheni kwanza. Hawa watu wacheze vizuri kwa Mungu." Hiyo ni kuoneshana bado hujajua ni Mungu mgani unachezea. Wakati tutakapojua Mungu mgani tunachezea, na kuiko imba unasemaga hapa duniani ni rihaso, huko juu mbinguni ni kuimba, watu wanaimbaga 24 hours. Hakuna usiku wala mchana. So kama huwezi imba hapa, uanzie hapa uimbe hapa vizuri, huko juu ndio utaweza. Lazima uanzie hapa chini ufanyie hapa rihaso. Hata kama wewe ni mnene namna gani, tingiza mwili, imbia Mungu ndio ubarikiwe. Watu wengine hata wanapata uponyaji katika uimbaji tu. Ulienda kanisa ukiwa mgonjwa, lakini kupitia tu ile vile utaimbia Mungu tu, unasikia ugonjwa umeisha. So ni vizuri tumwimbie Mungu kama Mungu.
Kwa hivyo
Mungu asikuje akasema vile alisema, hata mkikataa kuniimbia mawe yatafanya nini? Yataniimbia. Kanisa lenye unaenda kama ni la kuruka, ruka kama Maasai, hata kama ni mabati toboa na kichwa kaa huko juu. Ruka. Imbia Mungu. Imbia Mungu. Kama lenyu ni la kupiga makofi, piga makofi mpaka ukitoka huko unasikia mkono inauma. Pigia Mungu makofi. Amen.
Watu wakuwe serious na mambo ya Mungu.
Kuwa serious na mambo ya Mungu. Kwa sababu acha nikuambie, ujana nguvu zao ni ujana ni wakati uko na nguvu. Iko miaka itakuja kupata ndugu yangu, utajaribu hata kuimba uwezi. Utakuwa unaangalia hapo kasturu, hata ukiambia uruke uwezi. Sasa ndio unaanza kuimagine. Na ule kijana vile anaruka hivyo, wakati nilikuwa kijana ningeruka kama yeye. Rukia Mungu sasa uko na nguvu.
Wakati itakuwa iliisha.
Wakati wako utakuwa umeimbia Mungu sasa uko na nguvu. Imbia Mungu sasa. Kwa sababu si wakati uko napiga disco, nakumbuka unaenda disco watu wanaimba hiyo masaa yote tu. Lakini sasa hata ukiambia watu muende kanisa labda hata mkeshe masaa 8 tu ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Naona mtu analala hapo tu.
Mtu anakuja kulala tu hapo.
Unasema hata sungelala tu kwa nyumba.
Na wacha nikuambie kulala ni mbaya. Unaweza wachilia vitu zingine huko mbaya sana. Kwa hivyo ujichunge, hata ukienda kanisa jaribu usilale.
Ni haya.
Usilale. Kama mwingine alilala kanisa, nilipeana hiyo hadithi hapa. Ameenda kanisa amezinzia, amelala, amelala. Alafu pastor akasema ile watu tulikuwa tumeagana nao 2,000, 10,000 10,000 wakuje hapa mbele. Ule jamaa akaamka kutoka usingizi akaona marafiki yake wameenda hapo mbele na yeye akaenda. Akasikia pastor akasema wapigieni makofi. Sasa kila mtu alete pesa yake. Kila mtu anapeana yake 10, yake 10, yake 10. Na yeye alikuwa na zake, ni vile ni mkaziaji tu. Ilibidi na yeye azitolee hapo. Kwa sababu sasa aliona ni aibu.
Hakuwa amejua.
Aliona ni aibu. Si ameenda na amejiunga nao na ajui ni nini, usingizi ndio ulimfanya hapo. Sasa vile alienda akasikia hawa ndio watu walikuwa wamepromise wataleta 10,000 10,000. Mtu ya kwanza akapeleka yake. Wa pili, akastuka, na yeye alikuwa na zake, akaona sasa hapa Mungu anaanza kukutolea kitu mahali ulikuwa umeficha. Tunasema hii sitatumia, lakini siku hiyo utaitumia.
Vizuri sana.
Ilibidi na yeye atoe hiyo elfu yake 10 apeane.
Mchungaji, tukiendelea tu na topic ambayo uko naye sikia leo, itakuwa ni vizuri mchungaji kutufahamisha.
Amen. Amen. Amen.
Mchungaji alikuwa anaongelea tu maneno ya mwana alikuwa ameweka uoka kidogo ati sijui hajui kuimba, ameimba vibaya. Mchungaji ameweza kumtia tu moyo akisema hata usipoimba, Mungu mwenyewe alisema usipoimba mawe itaimba, usipohubiri mawe itahubiri.
Mawe. Mawe itahubiri. Na mimi siwezi taka mawe ihubiri mimi nikiwa.
Unajua, imagine.
Amen. Kwa sababu Mungu amenipatia kile kipawa. Wacha nikitumie sahi nikiwa uhai.
Ukitumie vizuri.
Amen.
Ni vizuri sana mchungaji.
Amen.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kwa kupata mengi zaidi unaenda tu kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na utakuwa unatupata tu. Kumbuka pia kuelimisha mwenzako na Maoni yako ni muhimu sana kupongeza kipindi ama kusema kipindi ni mbaya, ni uamuzi ni wako.
Amen.
Wanasema uamuzi ni wako, na hatuwezi kusema usitupongeze, tunataka utupongeze, lakini hata wewe unaona nimeimba vizuri.
Kuimba umeimba, kuimba nakwambia safari ndefu huanza na step moja. Kwa hivyo iko mahali tunaenda.
Na tumepeana tu nafasi ya kusema ya kwamba wewe pia unaweza imba.
Amen.
Hakuna mtu ambaye tumesema hawezi imba.
Amen.
Unaweza imba, unaweza hubiri, unaweza elimisha watu kupitia mtandao huu tu kwa kutumia nambari ya simu, kutuma tu ujumbe kwa nambari ya simu 0738281672.
Amen.
Unasema unataka kufanya nini na utakuwa unafanya mambo jinsi sisi tunafanya tu, na itakuwa ni vizuri.
Amen.
Mchungaji, ukiendelea si mbaya. Nakumbuka ni mchungaji Paul Njoroge Karanja kutoka kanisa la PHC.
PHC. Amen.
Vizuri.
Leo nataka niongee na watu ambaye labda wewe unakuwaga kwa ulevi na labda Mungu alikujalia kama mimi ukawacha ulevi. So kuna mambo ambaye naenda kusoma katika kitabu cha Mungu Biblia, katika Methali 23 na nitaanzia mstari wa 29, 23, 29. Na inasema hivi: ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye ngome? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Huyu ni mtu ambaye huwa anakunywa pombe, na huwa nashangaa na watu wanasema hata Yesu alitengeneza pombe watu wakakunywa. Yesu alitengeneza divai wakati alipoalikwa katika harusi, alipoingia katika lile harusi, na wale watu divai ambayo ilikuwa inakunywa mahali pale ikaonekana ni kama imepungua. Na mmoja alipoendea Mariamu akamuuliza, akamwambia muendee Yesu, lolote atakalo kuambia mlifanye. Yesu akasema waongezee maji yale mabirika, na ile divai inasemekana ilikuwa ni mzuri sana kuliko ile ya kwanza. Na hapa leo tunaongea juu ya urafi ama mtu mrafi na pombe, mrafi wa pombe. Biblia inasema mtu huyu upiga mayowe. Unajua kuna watu ambaye wakinywa pombe kazi yao ni kupiga mayowe. Kama huko kwetu mahali ninaishi kuna mtu aliyekuwa anakunywa pombe. Kama ni mwisho wa mwezi, mnajua leo ni mwisho wa mwezi, kwa sababu ile manduru atakujaga naye kama anawika. Kila mtu anajua leo huyo jamaa ako na pesa. Ni ile mayowe anakuja akipiga. Na huyo tena watu wengine wakikunywa pombe ni wagomvi. Wanapenda kugongana, wanapenda vita. Kwa sababu ya ulevi. Na huwa nasema hivi, ulevi ukijiingiza kwa ulevi ni ugonjwa mwingine mbaya sana. Ndio unaona sasa paka kuna habilitation centers zinapelekwa kwa sababu ya watu wa ulevi. Kwa sababu nayo ulevi ni ugonjwa. Ukisha kunywa pombe sana, inafikaga mahali pombe hata huwezi lewa. Nakumbuka wakati tulikuwa tunakunywa pombe. Mimi nimekunywa Tusker, nimekunywa chang'aa, nimekunywa busaa. Na kuna jamaa moja ambaye tuliishi na yeye. Na huyo jamaa kwa sababu alikuwa ni mlevi sana, alikunywa Tusker paka ikafika mahali sasa hata mungeenda na yeye kwa baa kununua pombe ama mahali muko kwa disco mkikunywa, ukimnunulia hata chupa tano ya Tusker hakukuwa naona ni kama kitu. Hiyo ni kama pesa yako umetupa kwa bahari. Hawezi lewa. Hiyo sasa ilikuwa inabidi paka akunywe John Walker, zile pombe kali kali ndio at least alewe. Ni nani mwenye ugomvi? Watu wenye wanakunywa pombe wanakuwaga na ugomvi. Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Mtu ambaye anakunywa pombe anapata majeraha. Na hata huyo mtu mlevi hawezi picha mwenye akunywagi pombe ati uniambie ukunywagi, kwa sababu nitakuona na majeraha katika uso wako. Mwingine unapata ni mlevi ametolewa manguo. Na wacheni niwaambie, wakati uko na pesa wewe ambaye unapenda kunywa pombe, una marafiki wengi sana. Marafiki wengi wanakuambia tupatane bar fulani, tupatane kilabu fulani. Na wacha ni kwa wakati zile pesa zitakapopungua ama uvutwe kasi, siku hiyo ndio utajua wewe ni nani.
Mtu huwa na marafiki wakati yako na fedha. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliyekuwa akitununulia sana busaa, na alikuwa anafanya kazi mahali fulani katika mji wa Eldoret. Na wakati alipovutwa kazi, mahali alikuwa tunaenda kunywa naye busaa miaka hiyo, ule mtu nakwambia, wakati walijua wanawake ambayo walikuwa nauza busaa ile kijiji, walipojua amevutwa kazi, ule mtu hata angeingia katika manyumba zao, walikuwa namwambia lete cash kwanza. Lete cash kwanza uwekelee hapa. Lakini wakati alikuwa anafanya kazi na wanajua ako na mshahara, hata walikuwa namuuliza, hata kama pesa imeisha wewe usijali, tutaandika tu kwa kitabu. Lakini walipojua kazi imeisha, alikuwa anaambiwa kulipa kwanza. Lipa kwanza ndio uwekewe. Na inafika mahali kwa sababu alikuwa ile pombe imemwingia sana, ilikuwa inabidi paka anatolewa koti, anatolewa viatu. Inafika mahali paka anaenda anachukua vitu za mke wake kwa nyumba. Akipatana na nguo ya bibi yake mzuri, anapita naye anaenda kupelekea wamama ya pombe. Kwa sababu pombe ilikuwa imemuingia, hawezi kaa bila kukunywa pombe. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Mtu ya pombe unakuwa na majeraha katika uso wako, katika mwili wako. Unapata mtu amekuwa na majeraha kwa sababu ya kuanguka fua fua. Mwingine hata gari itakugonga kwa sababu huna mwelekeo. Ni nani aliye na macho mekundu? Mtu ambaye hunywa pombe, macho yake kila wakati huwa mekundu kwa sababu ya ule mvinyo ambaye anatumia. Na wengine wanatumia paka bangi na madawa mengine ya kulevya. Kwa hivyo macho yao huwa mekundu kila wakati. Amen. Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Iliyochanganyika. Haleluya. Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo. Watu ambaye wanakaa sana kwenye mvinyo, inafika paka mahali labda pesa zimeisha. Miaka ya nyuma watu wengi walikuwa na kunywa pombe, na kwa sababu nazo pesa zilikuwa ni ngumu kuonekana ama kupatikana, watu walizoea kunywa pombe ya busaa, na wengine walizoea kunywa Tusker wenye walikuwa high standard. Lakini nilikuwa naona watu wenye walikuwa wamezoea kunywa kama ni hiyo Tusker, wakati walipopungukiwa ni pesa, ilibidi waanze kunywa busaa. Na wakinywa busaa inabidi tena waanze kukunywa paka chang'aa, kwa sababu pesa inazidi kufanya nini? Kupunguka. Na ile pombe mwishowe, hiyo pombe ambayo watu walikuwa nakunywa, mwishowe inaleta umaskini katika ndoa ama katika familia. Ni wale 30 nasema ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu ipitao bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Unapoenda kunywa pombe, kuna watu wana tamaa ya kuangalia pombe, wanaona ile pombe ni nyekundu. Kwa hivyo wanakuwa na tamaa ya ile pombe. Bwana tusaidie sana. 32 nasema mwisho wake huima kama nyoka, huchoma kama fila. Macho yao yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Mlevi anapokunywa pombe, na wakati mwingine nilisema hivi, hata mimi nilikuwa mlevi one day, na utakapoenda katika mabaa mengi utapata mlevi ambaye ameingia katika baa, hata anaweza ingia lile baa na aanze kukunywa pombe, uone hana hata huyo mtu ukimuona, labda hujawahi muona, utasema huyu mtu ni mpole sana, wacha apige Tusker mbili tatu nne, aanze kuongea. Ataongea mambo yote, na kama kuko na wasichana lile baa, lazima atatoka na msichana moja katika lile baa. Kwa hivyo pombe huchanganya mtu, pombe hufanya mambo mabaya. Nakumbuka wakati wa miaka ya nyuma, kuna hizi disco watu walikuwa wanaenda kwa sababu ya zile mataa zilikuwa zinawaka huko. Ungepata mtu hata labda ameona huko msichana na mapombe zake, anadhania ameangukia ni msichana.
Tuseme alibeba mama mzee sana, hata umri wake ni umri mkubwa sana na yeye. Na anaenda naye kwa sababu alichanganywa ni zile mataa na usiku. Kwa hivyo asubuhi akiamka nakuta, wa, huyu ni nani nililete kwa nyumba? Kurudi kuangalia nakuta ni mtu hata labda amempitia miaka 20, 10 na ndio alienda kulala na yeye. Kwa hivyo pombe inakuchanganya, inakuchanganya, unafanya mambo mabaya. Bwana saidie sana. Macho yako yataona mambo mageni. Kwa hivyo macho, wakati unapokunywa pombe, macho ya mtu hugeuka, yanaanza kuona mambo mengine ni kama mageni. Mtu labda hata ni msichana mnakaaga naye ama hiyo baa anauzaga, unaanza kuona huyo msichana ni mrembo sana. Unaanza kuona labda huyu msichana sijawahi muona, kwa sababu macho sasa yamelegea. Unaanza kuona vitu zingine hata unasahau huyu nilimuona wapi. Na ni macho yako yamefanya nini? Yamelegea. Na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Mtu anapokunywa pombe, kuna mambo mengine hata ukienda katika nyumba yako unaanza kuongea mambo mabofu, unaanza kutukana watu, unaanza ugomvi na watu. Na kitu cha kushangaza ni hivi, kuna watu ambao wanatumia pombe, wengine huwa wanalia sana akikunywa. Sijui mtangazaji umeshawahi kupatana na watu kama wale. Kuna watu wengine tulikuwa nakunywa nao, ungetaka kujua huyo mtu amelewa. Unasikia anaanza kulia, ii, ii, nini? Nimeanza kukumbuka maisha yangu vile sikukuwa na pesa na sasa niko na pesa. Sasa ameanza kufikiria mambo ya huko nyuma na sasa hivi anaona ako na pesa paka anajililia. Na kuna wengine nao wakikunywa pombe wanakuwa na uoga. Hata kuenda nyumbani anaenda, yani ni kama ananyemelea. Ni uoga. Na kuna wengine sasa akikunywa pombe sasa ndio mtajua huyo ni nani. Anaenda akitangazia watu vile yako na vitu na hata hana. Bwana tusaidie sana.
Na wenye wanatumia pombe, labda mchungaji tu kama hujaendelea.
Amen.
Ni mbinu gani wanaweza tumia wakati unasema hivi? Wanaweza tumia mbinu gani wakute wanaanza kuacha pombe? Kwa sababu pombe mtu kuacha tu mara moja si ni ngumu sana.
Pombe kuacha siku moja ni ngumu, kwa sababu hata mimi sikuacha pombe na siku moja.
Labda wewe ilikuwa kuacha mpaka ukakuta umeacha pombe kabisa.
Mimi ile kitu nilifanya, nilipokuwa nasema nitawacha pombe, nilikuwa nawacha pombe, lakini wale marafiki tulikuwa nao ndio alikuwa natuma sana nirudie pombe.
Sasa unasema ninaacha. Nini ilikuwa unafika kwa kiwango gani ndio unasema ni heri niwache pombe? Nini ilikuwa
Kwa sababu mke wangu alikuwa na saa zingine tuna mahitaji pale nyumbani. Na jana nilikuja nikiwa mlevi. Nikisha kuja nikiwa mlevi nimelala. Kesho asubuhi naamshwa naambiwa hakuna sukari hii nyumba. Na sasa hiyo pesa yote nilifanya nini?
Umekunywa.
Nimekunywa. Namwambia enda kopa kwa mtu fulani kwa duka. Akienda akope. Sasa tena naanza kuregret. Sasa hiyo 200 nilikunywa yote jana ama 300.
Umeweka deni.
Sasa tena nimeanza madeni. Sasa naanza kujirudia pole pole. Tena ananisia ananiambia hiyo pombe siku hizi unakunywa si mzuri, punguza pombe. Sasa nilipoangalia yale mambo na umri unasonga, nikaona hapana.
Ni wewe mwenyewe tu sasa uliona ukaanza kujirudia.
Hapana. Mimi mwenyewe ilifika mahali nikakata shauri. Nikasema kuanzia leo sitakunywa pombe. Kama ni wale marafiki nilio nao wabaya ambaye tunakunywaga nao, wacha niwapoteze. Na nikawachana na pombe. Ile kitu inafanya watu wengi walewe na wakuwe wako katika hali ya pombe sana ni marafiki.
Kule kuna
Unajua ukiwa rafiki wa hii dunia, iko kitu nasemaga, rafiki wa hii dunia, dunia hujua marafiki yake. Kwa sababu ukiwa wewe ni wa hii dunia, wewe hakuna kitu hata uwezi fanya. Kwa sababu uogopi. Mtu yote anayekunywa pombe hakuna kitu hawezi fanya. Hata kama ni kuua mtu onagi ni kama kitu kubwa, anaua. Ndoa mingi zimevunjika kwa sababu ya ndoa, ya pombe. Kwa sababu mtu amekunywa pombe hata akijaribu labda kuongeleshwa ni mke wake asikii, mama yake asikii.
Hawezi sikia.
Hawezi sikia. Na pombe tena kitu kingine inadhuru afya ya mtu. Unapata mtu amejiingiza katika hali ya kunywa pombe na huyu mtu hataki kukula. Wewe mwenyewe hutaki kuenda kukula kwanza. Wengine unasikia naenda kutoa roko.
Na wale huwa wanasema ati hata Bible inasema kunywa pombe kidogo kwa manufaa ya tumbo lako. Inasema alignment ya tumbo.
Hiyo inasema mambo ya tumbo.
Mambo ya tumbo.
Lakini kusema tukunywe pombe kupita kiasi. Unasikia? Nataka kusema hivi. Pombe sio mbaya, wakunywaji ndio wabaya. Umeelewa? Kama vile chakula, ukikula chakula mingi kuliko kiasi, lazima utafanya nini?
Itakurudi.
Utadhefea, utasaza. So ile kitu yote unatumia, tumia na mpango.
Hata unaweza kunywa pombe, chai ikuwe pombe.
Hata wengine unasikia chai hawezi kaa bila kunywa chai, lakini ile chai kunywa na mpangili. Na mpango. Mimi nasemaga hivi, kila kitu Mungu aliumba, aliumba na kusudi yake. So wakati unapotumia pombe, chungana na hiyo pombe ambaye wewe mwenyewe unafanya nini?
Unatumia.
Unatumia. Usikunywe paka ikufanye mjinga.
Na mtu anaweza control hivyo ule unasema kweli? Si ni ngumu sana.
Wacha nikuambie, wewe mwenyewe ndio unaamuaga. Wakati unapoletewa chakula kwa meza na unajua hii chakula siwezi maliza, si unaambiaga mke rudisha hiyo chakula? So hata pombe, wenye wanakunywa pombe iko kiwango yenye unajuaga nikipitisha hapa pombe hata gari siwezi Siwezi peleka.
Usipeleka.
Hata sheria ya Kenya inasemaga ukiwa mlevi usipeleke nini?
Gari.
Gari. So ile kitu ambayo unatumia kama ni pombe, punguza ndugu yangu, wacha kunywa pombe.
Ili kuchukua Labda ilikuchukua miaka ngapi ndio ukajipata umeachana na pombe kabisa?
Unatenda mambo mabaya. Mimi tuseme nilikunywa pombe karibu miaka 10 na kitu.
Ai.
10 na kitu hivi.
Si ilikolea kwa damu sana.
Kwa sababu mimi wakati tulipoanza kunywa pombe nakumbuka ilikuwa inatoka shilingi 16.
Hey.
Chupa ya Tusker.
16.
Shilingi 16.
Hiyo ni kitambo sana.
So wakati huo ungekuwa na 100, wewe hata baa kila mtu anakuogopa. 100 peke yake. So unaona sasa ile kuenda kukunywa na marafiki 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 inakuwa affect sana, paka unakuta hata Jumapili kuliko uende kanisa, siku hiyo ndio mnaambiana ile kilabu mtaenda kukunywa. Na ndipo nilikuambia hata tukiwa ma DJ tulikuwa tunaimba pombe, tunaimba pombe. Kwa sababu ya urafi ya pombe imeingia katika mwili wako, imeingia kwenye mawazo yako. Unapata hata watu wengine siku ya leo, ati mtu anakuambia kama mimi ni makanika, ati siwezi fanya kazi ya makanika kama sijapiga roko. Imekuwa sasa watu wangapi wamekufa kwa sababu ya pombe hii town na miji mingine mikubwa. Mungu amekubariki, amekupatia maarifa ya kutengeneza magari. Wewe ni mtu unajua unafahamu gari yote kutengeneza.
Mchungaji.
Lakini pombe unaweka mbele. Hiyo pombe itakupeleka mbali.
Mchungaji.
Amen.
Ni ukweli watu ambao wanakunywa pombe wako na roho safi sana. Kwa vile wanaweza kunywa hata chupa moja watu 10.
Wacha nikuambie, Kama iko watu wanakuwaga marafiki, ni watu ya pombe.
Yani, wana share.
Kwa sababu nakumbukaga wakati hata sina pesa ningeenda baa nilikuwa na wacha nikwambie kama iko pombe ilikuwa inalewesha mtu sana, hata watu wanasema uko na pesa ni ya kununuliwa.
Eh?
Ya kununuliwa. Sababu utaingia tu nasikia penjoro hapo mbili. Huyo kimaliza unasikia pe ingine moja.
Wa?
Mwingine tena ametoka huko Njoro huko hapa, pe mbili, pe tatu, ndugu yangu. Ukitoka hapo ile kuleo utakuwa umelewa. Hata afadhali yako ya kujinunulia. Tena kama iko watu wanakuwaga na umoja ni watu warefi. Warevi. Jambo lolote likitokea kwa warevi wanashikanaga, hata kama ni mtu yao amekufa watachanga pesa paka hakikisha ameenda amezikwa. Si mbaya, ni vizuri. Lakini nimesema chakula kinakuragwa kulingana na kipimo.
Mchungaji, labda ni vibaya kwa mchungaji kutumia pombe?
Ni vibaya. Ni vibaya.
Najua saa ingine mchungaji anaweza simama mbele ya watu, unaona watu ni wengi. Sasa si anatoa lock kidogo ndio hao watu akiongea asione watu kama wanamwangalia macho sana. Na saa ingine kama iko crusade watu wamejaa, mchungaji akajaribu kuangalia, maneno inapotea.
Wacha nikuambie. Sasa ukitaka kuhatarisha maisha yako wewe na Mungu, jiingize katika ile tabia. Mtu yoyote mhubiri takikani unakunywa pombe.
Mimi pombe nilitumia hata nikiwa DJ, tulikunywa pombe sana. Na wakati nilikuwa nalewa sana, hata ndio nilikuwa naona sasa na spini vizuri sana. Sasa ndio naona hata ngoma nasikia ikiwa mzuri sana. Lakini wacha nikuambie, pombe haina matokeo mazuri. Pombe nyuma itarudi kukuletea madhara.
Kwa hivyo unasema kwa mchungaji kutumia pombe hata kiasi si vizuri.
Si vizuri, si vizuri, si vizuri. Upande wangu si vizuri. Kwa sababu Mungu amekupatia hekima, amekupatia akili mzuri. Kwa hivyo unajua pombe ile kitu inafanyaga inadanganya mtu. Mimi wakati wangu ilikuwa inaniambia nikikunywa pombe sana ndio nitafanya kazi UDJ vizuri sana. Naona kama nimelewa, za zile nimelewa ndio naona ninafurahia sana. Na kama sijalewa sioni kama niko na furaha.
Kama una
Sasa hiyo ni pombe inaniambia hivyo. Kwa hivyo unakunywa pombe paka inafika kiwango fulani paka wewe mwenyewe unaona hapana.
Kama unaanza kuiabudu.
Ni kama umeanza kuiabudu. Nakumbuka wakati mmoja tulienda kucheza hapa Polytechnic. Na tulikunywa pombe, nikakunywa pombe pamoja na kijana alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Kim. Tulikunywa pombe paka ikafika mahali tukaangaliana hivi tukaambiana hapa kama ni kufungua hizi mashini hatutaweza, tutakuwa tunaangusha vitu. Tulitoroka tukapanda gari tukakuja town. Kukuja town tena mahali tulienda kilabu, ilibidi mimi nikae hapo nje, nililala kwa miti. Kwa miti hapo nje nimelala hivi tu.
Pombe ilikuwa imekupeleka.
Pombe imenipeleka paka sasa imenionyesha hapo nimefika nyumbani. Mwingine naye nilisikia akisema yeye alikuwa anakunywa. Sasa wacha mimi. Mwingine nilisikia akisema yeye alikuwa anakunywa pombe paka akifika mahali iko kamsituni akiona, anadhania amefika nyumbani. Anatoa manguo, anahangi kwa miti, anajilaza chini. Pombe. Kesho asubuhi ndio nakumbukaga, he, niko wapi?
Ametoa manguo kwa vile ameona ako kwa nyumba.
Anaona sasa amefika nyumbani na ni mahali kwa kamsituni. Na yeye mwingine tu ni vile alikuwa na maumbwa. Sasa akilewa akikuja akipiga makelele yake, maumbwa zikisikia vile anawika huko kwa njia zinakuja mbio mbio. Sasa zikikuja karibu na yeye mahali ataanguka, yeye analala. Na wanalala nazo hapo. Unajua umbwa za mtu sasa, hiyo miaka ya nyuma maumbwa zilikuwa zinajua mwenyewe. Hata ukilala mahali zinalala karibu na wewe.
Zinalala hapo.
Sasa huyu analala karibu na maumbwa zake. Anaziguzaguza.
Anaona
Anaambia mke wake hebu songa songa huko.
Kumbe ni umbwa.
Na ni umbwa anaifanyia hivi. Songa songa huko Mama Mary. Na leo uko na baridi aje? Na ni pombe imefanya alale nje. So pombe sio kitu vizuri, sio kitu vizuri vile watu wanadhania.
Kwa hivyo unasema kwa mchungaji kutumia pombe haitakani.
Haitakikani, haitakikani. Haitakikani.
Na tena
Pombe na simesema hapa macho yako yatakuwa mekundu. Yatatuma utoe mambo mengine mabaya. Kwa sababu wacha nikwambie, mlevi wakati unakuwa mlevi haunaga break. Utapata hata kama ni washiriki wako utaanza kuwatukana. Na ni vibaya sana kama mchungaji kutukana washiriki. Kuliko uelekeze njia ya kuenda mbinguni unaanza kuwatukana.
Hata mshiriki akikosa unaacha tu, huwezi mtusi.
Nasema unapokunywa pombe.
Si ndio sasa, si kama umekunywa, si ndio utakuwa una identify makosa.
Kuna, wacha nikuambie.
Kuna makosa ingine unaweza ona mshiriki na huwezi mwambia kama huja
Ati hujakunywa. Wewe unaona kama hujaitwa ni Mungu. Wewe labda ulijipeleka. Mtu yote ameitwa ni Mungu, sio mtu ya kufanya yale mambo.
Inatakana tu uambie mtu kama uko macho sawa.
Wacha nikuambie mhubiri, kuwa macho, wacha kudanganywa. Kama unakunywaga pombe ati ndio utahubiri vizuri, hiyo umejidanganya. Hubiria watu kama uko soba, uelekeze juu mbinguni. Na watu wengine mimi nashangaga sana. Unajua shetani yako na mitego mingi sana. Ukianza kuabudu zile vitu kama vile nakwambia mimi nilikuwa naabudu kama nimelewa ndio nitafanya ile kazi vizuri. Ukianza kuwa na yale mafikiri, hata iko watu wengine wanasemaga mimi kama sijalewa siwezi fanya kazi vizuri, lazima nilewe kwanza. Utapata hata kama ni dereva anasemaga mimi kama sijapiga sijakunywa pombe asubuhi siwezi peleka gari, sionagi barabara.
Siwezi peleka.
Sasa hiyo umeanza kuabudu pombe. Wacha kuabudu pombe kuliko Mungu.
Kwa hivyo mchungaji, wewe ushauri wako ni upi kwa ule labda anaona hii pombe imenichokesha na kuacha, afanye nini? Aachane na hao marafiki, ni wale ambao anafanya nao kazi. Hao marafiki ni wale ambao anatembea nao. Afanye nini?
Wacha nikuambie, Kuamua wewe mwenyewe ndio unaamuaga kitu. Na kuamua hakuna kitu mtu hata kuenda kuoga kwa bafu hakuna siku mtu anasindikishagwa unaambiwa enda oga kwa nguvu. Ni wewe akili yako inaamuaga naenda kuoga.
Kuoga.
Kwa hivyo utakapoamua kuacha pombe hata sigara, wewe ndio mwenyewe unaamuaga. Na kitu nasemaga hivi, hao watu ambaye mnatembea nao, wenye huwa mnakunywa nao, wachana nao. Wachana nao, waambie kuanzia leo sitakuwa nakunywa pombe. Kuanzia leo sitavuta sigara, kuanzia leo sitavuta bangi. Na uwe serious. Kama ni kutembea nao, mimi nasemaga hivi, mimi sina marafiki wengi kwa sababu niliokoka. Marafiki wangu ni mapasta na Wakristo. Au ndio Mungu alinipatia.
Marafiki hao wengine wote ulipoteza.
Hao wengine ni wote nilipoteza. Na Yesu akasema, ukipatia ulimwengu huu wote utaufanyia nini? Na jumae upoteze ufalme wa mbinguni. Sio ni hasara kwako? Kwa hivyo mambo ya pombe tujaribu kuachana naye.
Pombe.
Pombe. Macho yako yataona mambo mageni na soma 33. Macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, kutakuwa kama alalaye katikati ya bahari au kama yeye aziziaye juu ya mlangoti. Si unaona haya mambo? Huyu mtu mlevi anaweza lala anywhere. Pombe, na kuambia pombe, yale mambo imefanyia watu hii dunia ni mambo mabaya.
Labda mchungaji, we ukikumbuka tu kisa ambacho pombe ilikufanyia kibaya sana ambacho huwezi sahau, ama hakuna ile uliona ilikufanyia kitu mbaya sana huwezi hata sahau siku moja.
Wacha nikuambie. Nakumbuka siku moja tulienda kucheza disco.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, tukielekea tu kumaliza, mchungaji anatuelezea jambo ambalo pombe iliweza kumfanyia hata saa hii anakumbuka tu kama ni jana.
Amen. Amen. Amen.
Anaweza simulia hii hadithi, unaweza fikiria tu ni saa hii saa hii tu.
Amen.
Atakuwa anamaliza tu kisa chake, alafu atatufanyia ombi na itakuwa ni vizuri.
Nakumbuka wakati mmoja tulienda kupiga mahali disco na nikakunywa sana pombe na nikawa mlevi sana. Na ilipokuwa asubuhi tunatoka mahali pale na ile gari tulikuwa tunaweka mizigo tukapaki vizuri na nikapanda juu. Lakini lile gari lilipokuwa linaenda, nilitoka juu ya lile gari nikaanguka chini. Na ilibidi niwachwe ni watu ambaye tulikuwa nao kwa sababu walisema Njoroge hata amezoea kukunywa pombe sana. Nilianguka chini, ni neema ya Mungu tu ilinisaidia sikukanyagwa na hiyo gari.
Yaani ulianguka na wakakuacha tu?
Nilikuwa nimekaa kwa pickup hapa nyuma. Na kwa sababu ya mwerevi yangu vile gari inaendaga ikisita sita hivi.
Wewe pia unaenda
Sasa na mimi naenda hivi hivi, nilisikia niko chini.
Uko chini.
Na wenye tulikuwa nao kwa sababu nao ni walevi wenzangu nao wanashabikia sana.
Wanasema ndio amejambu.
Huyu amechapa chini, amelewa sana leo. Wakaniwacha wapi? Huko mahali. My friend, tangu siku hiyo nikaanza kuona madhara ya pombe.
Sasa vile ulifika nyumbani ni shauri yako.
Ilibidi sasa mimi tena niende nipande gari, nitoe fedha zangu, niweze kufika nyumbani. Niliwachwa katika hiyo sehemu kwa sababu ya ulevi.
Hukuumia mpaka ama wakati mtu amelewa
Unajua sasa huwezi sikia. Nyumaye sasa vile nilikuja pombe ikaisha ndio nisikia sasa kwenye nilianguka mgongo na huko kwa makalio kuna uma kuuma. So pombe sio kitu vizuri vile watu wanaona. Pombe sio kitu vizuri.
Kwa hivyo ule ambaye anataka kuacha awache tu. Wacha tu.
Pombe ndio unaona paka saa hii kama iko biashara inavuma ni ya rehabilitation center. Watu mahali wanapelekwa kwa sababu ya pombe. Umekunywa pombe paka mwingine hata pombe ndio inafanya atupe bibi yake, atupe watoto wake kwa sababu ya ulevi. Wengine ni mtu amesoma masomo mazuri sana, anafanya kazi katika kampuni kubwa, lakini juu ya pombe inafika mahali paka anavutwa kazi. Kwa sababu ya ulevi. Wewe ambaye unakunywa pombe, punguza pombe pole pole, anza kupunguza pole pole, wachana na pombe.
Itakuwa ni vizuri sana.
Kwa sababu pombe one day utakuja kuregret. Na iko watu saa iko wimbo mmoja katika Kikuyu anasemaga yeye alikunywa pombe sana. Na wakati alikuwa na pesa, alikuwa naenda nakaa kwa bar. Kina Akinyi Kina Njoki kina nani walikuwa anakuja anakaa katikati hivi wanamzungukia. Lakini wakati pesa ziliisha, hakuna mtu alikuwa anamkaribia. Mpaka analala kando ya analala kwa mavaranda ya mabarabara. Na hakukuwa amezaa paka mama yake. Sasa alikuwa anasema huyo mwimbaji, kama ujana ungekuwa unarudishwa nyuma kama gari vile inarudigi nyuma, ningerudisha ujana wangu nyuma, angalau nizae mama yangu. Unaona sasa, huyu wakati uko na pesa uko na marafiki sana. Wakati uko na kakitu uko na marafiki sana. Mtacheka na mkunywe nao sana. Lakini wakati zitaisha hautawaona. Hata ukisema hauna chochote hautawaona. Huwezi waona. Lakini wakati uko nazo, kwa mfano sasa kama ni mwisho wa mwezi, na mtu anajua unapataka pesa siku fulani, marafiki ni wengi sana. Ni wengi, wacha sasa zile pesa ziishe. Utajaribu hata kwenda hiyo baa wakikuona wanajifanya hata wakuoni. Kwa sababu hauna kakitu, wewe utawanunulia nini? Na huna kakitu. Watu wenye wanapenda mvinyo, wacheni niwaambie, punguzeni, punguza polepole, wachana na pombe. Watu wengine wangekuwa mbali sana saa hii. Saa hii kuna mtu hata anasemaga saa hii ningekuwa nimetengeneza nyumba kama KVDA isipokuwa ni pombe. Kuna mtu saa hii angekuwa amenunua ploti, amejenga, wanakaa mastarehe na bibi yake na watoto yake. Lakini pombe, pombe, ukipata hivi shilingi ni pombe, ukipata hivi shilingi ni pombe. Acha kuregret, wacha mambo ya kuregret nyuma, wachana sahi na pombe. Unapata paka watu wengine mimi nashangaaga. Mtu amefikisha miaka 50 ama hata 40. Kwa sababu ya pombe bado anakaa na mama yake, nyumba ya mama yake. Na ni pombe tu. Hawezi enda hata kukomboa nyumba huko mbali. Anakaa na mama yake hapo. Na ni mlevi. Umefikisha paka miaka ya kuoa hujawahi oa. We kazi yako ni ulevi. Mungu atusaidie sana. Wachana na pombe. Pombe ukitaka wachana naye, wachana na wale marafiki. Kuwa rafiki wa Yesu. Kama ni counseling, enda kwa pastor yako. Tafuta watu wenye wanajua counseling. Hata mimi ukikuja kwangu nitakuonyesha vile tutafanya. Uachane na pombe pole pole. Kwa sababu na ile pombe huwezi sema nimewacha leo na uache. Kuna step ambazo inatakikana uanze kuchukua one by one. Kuna kijana nilisema tena wakati mwingine hapa tulikuwa navuta sigara. Huyu kijana tungeenda kulala nyumbani kama ana sigara kama 5 kwa mfuko. Kwa sababu lazima anguke, lazima shetani alikuwa amemtega, lazima amuke kitu karibu saa 6, avute sigara mzima, arudi usingizi. Saa 9 ikigonga hivi tena amuke, avurute sigara tena ingine mzima. Saa 11 tena amke, avute sigara tena, sio nusu mzima, sigara mzima amalize ndio alale. So mungeenda kulala kama ana sigara 3 ama 4, hawezi enda kulala. Lazima jaribu ende, ni kama ugonjwa umekuwa katika mwili wake. Na pombe ni namna hiyo. Unapoendelea kunywa pombe sana, ile pombe inakuwa affect katika mwili wako. Na ndio nasikia nikisema wengine inaendaga, tulianza labda kukunywa busaa, unakunywa busaa, unakunywa busaa, unaanza sasa unasikia hata busaa ulewi, unaingilia chang'aa. Unakunywa chang'aa, unakunywa chang'aa paka chang'aa, unaona sasa silewi, unaanza kunywa makali. Yale makali unakunywa nyumae, unasikia figo zako zimefail, hazifanyi kazi.
Italeta madhara sana.
Inaanza kukuletea madhara. Na ile pesa yenye unakunywa ungeanza kuweka leo, ndio mimi najiulizaga. Hii pesa yenye unakunywa leo, kama ungeanza kuweka leo, unasema leo ningekunywa chupa 6. Hiyo chupa 6 ni mia ngapi? Wacha niweke hiyo pesa. Leo ningekunywa 2000, wacha niweke hiyo 2000. My friend, utatajirika, utanunua sehemu na utajenga.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Amen.
Niko tuna wingi wa matumaini ya kwamba masuala ya pombe, mchungaji anaelezea na anaelezea vile yeye mwenyewe aliweza kupitia. Hakika inakuwa ni uchungu saa ingine, kwa sababu ye unaona ni kama ana regret, anaongea maneno haya paka unajisikia kana kwamba ni wewe, na yeye angependa pia wewe uweze kupitia mambo ambaye labda yeye aliweza kupitia. Unasikia hata alianguka kutoka kwa, labda hata Mungu alimjalia tu angekufa Kwa vile saa hii hatungekuwa tunaongea naye hapa.
Mungu alinihurumia tu, ningekufa.
Na ndio huyo amekuwa ushuhuda, anasema yale ambayo amepitia na pombe huwa inaleta hasara sana sana sana.
Amen.
Kwa watu wengi unakuta mwingine anasema alipoteza kazi. Nimeweza kutana na watu wengi, mtu anasema nilipoteza kazi, nilipoteza bibi, nilipoteza watoto, nilipoteza nini.
Tena wanakuaga watu,
Yaani hata mtu hawezi kuamini.
na huyo mtu anapewa pesa mzuri, kazi ni mzuri, labda ni manager, anapewa pesa, lakini pombe.
Unakuta, lakini kwa masuala ya kuacha,
Unakuta mtu anakunywa pombe paka anakuja ati kuchukuliwa nyumbani, apeleke vifungu za store ama aende aoneshane mahali kitu fulani iko, ni kulewa.
hiyo ni mbaya sana, hiyo ni mbaya sana sana. Ni vizuri tu kwa mengi zaidi, wanasema kwa mengi zaidi, kwa kupata mafunzo mengi zaidi, kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na inakuwa tu ni vizuri pia kueleza mwenzako au anatufuatilia tu.
Amen.
Na mchungaji, kama utakuwa unatufanyia ombi itakuwa ni vizuri. Ama mchungaji, uko na jambo lingine la kumalizia nalo?
Ningemalizia hivi. We ambaye uko addicted na pombe, tafadhali chukua kuanzia saa hii, chukua jukumu lako. We ni mama, we ni kijana, na saa hii pombe ina affect paka vijana na wazee, ambaye labda vijana tunasema ndio taifa la kesho. Wacha kutumia mihadarati, wachana na hiyo pombe, kwa sababu nyumaye utakuja regret. Mimi nataka nikuachie hili neno. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Hiyo pesa ambayo unatumia kuenda kununua mihadarati ama kununua pombe, anza sahi kuweka kwa M-Pesa yako. Tafuta mahali uanze kusave hizo pesa. Baada ya miaka 2 utakuja tafuta Pastor Paul Njoroge umwambie niliunisaidia. Kwa sababu hiyo pesa ambayo ulikuwa unakunywa utakuwa umenunua angalau pikipiki, utakuwa umenunua gari, utakuwa umenunua angalau sehemu ujenge uishi na familia yako. Bwana akubariki.
Vizuri sana.
Amen. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tunalitukuza jina yako kwa sababu wewe ndio uliandika maandiko ambayo tumechimbua kutoka katika kitabu cha Methali. Mungu Baba, hata ambaye alikiandika alipitia yale mambo Baba, na kaona kuhusu mambo ya pombe. Baba, tunakuomba Jehova Baba, yale mambo ikiwa ni mazito kwa wenzetu ambaye wanayafanya Baba, wewe hakuna jambo lolote unasema hili siliwezi. Unaenda kuonekania Jehova Baba. Kiu yote ya pombe unaenda kuwapunguzia katika jina la Yesu. Utafanya mapatano mazuri kati ya ile ndoa ambayo imevunjika kwa sababu ya pombe. Yoyote ambaye ametutazama na anakunywa pombe, Jehova, muondolee kiu ya pombe kuanzia saa hii. Afanye mapatano mazuri na apatane na nguvu zako Baba, umuokoe awachane na pombe na usharati katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wetu kwa sababu ya muda ambayo umetupea kuingia katika studio za LJ Media. Tunalitukuza jina lako tukisema wastahili kuinuliwa katika kila hali, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunaomba kibali chako Jehova, kama ni mapenzi yako Baba, siku zijazo na siku ya Jumapili ijao, kama ni mapenzi yako Baba, tutarudi mahali hapa Jehova, na mambo ambayo utakuwa umenipatia kuambia watu wako nitaenda kuyanena katika ukuu wako na rehema zako. Ninaomba hao machache katika jina lake Yesu Kristo, tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Hadi wakati mwingine nasema Mungu akubariki.
Amen, amen. Shalom, shalom.